Bwana asifiwe. Haleluya. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Wasikilizaji wetu, mpokee salamu zangu katika jina la Yesu. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ametufikisha, hakika sio kwa nguvu zetu wala uwezo wetu, bali imegharimu nguvu zake. Hivyo tuna sababu zote za kumuinua na kumtukuza asubuhi ya leo. Ninataka tuweze kuanza ibada yetu, na hivyo nitaomba ili tukaweze kuendelea. Baba wetu, katika jina la Yesu, twaliinua na kulitukuza jina lako. Tunasema ni asanti kwa ajili ya umbali huu umetuleta Bwana, kutuamsha salama asubuhi ya leo. Hatuhesabu kuwa ni kawaida, bali tunahesabu kuwa ni muujiza mkubwa sana ambao umetutendea. Tunapoendelea na ibada yetu Bwana, tunaomba ukaweze kushuka na ukaweze kuandamana pamoja nasi. Tunakushukuru, tunakuinua tukisema ni asanti, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Ninataka tukaweze kuongozwa katika nyimbo za kumwabudu Bwana asubuhi ya leo, ni kwa sababu anastahili kuabudiwa. Hata kama hali ni gumu namna hii, tuna sababu zote za kumuinua huyu Mungu, anastahili kuabudiwa wakati wote.
Mbele zako miguuni mwako nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote ninakuachia. Niko mbele zako miguuni mwako, nimenyenyekea nikutafute, mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia. Yesu, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Yesu, na ijulikane wewe ni Mungu, nguzo ya imani yangu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Yesu, na ijulikane wewe ni Mungu, mwamba wangu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Amen. Waimbaji wetu mbarikiwe sana, mumeweza kutuendesha vizuri katika kipindi hicho cha kumwabudu Bwana. Na hivi sasa imefikia wakati mwingine tunataka kusikia neno la Mungu. Mbele yetu kuna mnenaji wa siku hii ya leo ambao Bwana amemtia mafuta, ambaye Bwana amemwandaa ni kwa ajili ya mioyo yetu. Hivyo ninataka kumwombea mnenaji wetu, na kabla sijamuombea ninataka kuambia Anaitwa nani? Jina lake anaitwa Daktari Kasisi Joseph Mwangi, ambaye ndiye mwangalizi wa kanisa letu la Full Gospel hapa mjini Busia. Hivyo ninataka tuombee mnenaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mara tena tuko mbele za uso wako, tunanyenyekea miguuni mwako ili Bwana ukaweze kutuinua. Tunakabidhi mnenaji wa siku hii ya leo mikononi mwako. Anaposimama Mungu, ninamwombea nguvu mpya, ninamwombea upako wako Bwana. Naomba Mungu ukamsaidie, ukampe ujasiri wako anaponenea mioyo ya watu wako Bwana. Naomba neno lako ukaweze kulipaka katika jina la Yesu. Asante Bwana, tunakushukuru na tunakuinua, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru.
Nataka kuwasalimu watakatifu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Hii ni Jumapili ambayo Bwana pia ametubariki kutuamsha tarehe 28 mwezi wa 6, kutupa neema tuweze kuishi. Kwa hivyo hatuchukui kama ni jambo la kawaida. Sichukui mimi binafsi kama ni jambo la kawaida hata kusimama na kuweza kunena neno la Bwana pamoja nasi. Nahesabu kuwa ni baraka kubwa ya Mwenyezi Mungu kuniamsha na kunipa nafasi hii. Na pia sihesabu kuwa ni kawaida hata wewe kuwa hai na kuwa na uwezo wa kusikiza neno la Bwana asubuhi ya leo. Kwa hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huruma zake na rehema zake ambaye ametujalia kila mmoja wetu. Wiki mzima imeisha tangu tulipokuwa pamoja na tukaweza kunena neno la Mungu pamoja, na tumebarikiwa kwa njia mbalimbali. Nataka kutoa shukurani kwa Mungu hasa kwa sababu ya kutujalia neema hii yote. Natoa pia kutoa shukurani kwa wapendwa ambaye hata wiki hiyo yote wametubariki na neno la Mungu kupitia kwa mitandao mbalimbali. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ameachilia, hata kama kipindi chenyewe ni kigumu. Ikiwa hii ni Jumapili ya 14 baada ya makanisa kufungwa, lakini namshukuru Mungu kwamba bado moto wa Roho Mtakatifu unaendelea kuwaka katika mioyo yetu kupitia kwa mitandao, na ninaamini Mungu bado ataendelea kutusaidia. Tumesema ya kwamba kanisa hazijafungwa, lakini sehemu za ibada ndizo zimefungwa, maana kanisa liko hai, ni chombo kilicho hai, ni kiungo kilicho hai na kinatembea kama vile tunavyotembea sisi wote. Ni kiungo ambacho Mungu anataka kitembee kikiachilia neema ya Mungu katika ulimwengu wakati huu tunapoishi tukiwa na matatizo mbalimbali na shida mbalimbali. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka kushiriki pamoja nasi katika neno la Mungu kutoka kitabu cha Waefeso, mlango huo wa 5 na mistari ya kwanza. Nasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkienenda katika upendo katika Kristo, naye naomba nirudie mstari wa pili. Mkienenda katika upendo kama Kristo alivyowapenda ninyi, tena kujitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, wala kutamani, kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnaijua hakika ya kwamba hakuna uasherati wala uchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane na wao. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee, kwa kuwa yaliyotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyowekwa, yaliyodhihirishwa na nuru, lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka kuleta ujumbe ambaye uko na kichwa chake kutembea na KUISHI MAISHA YA UTAKATIFU. Jumapili iliyopita tulikuwa tunashughulika na ujumbe ulio karibu na huo. Nataka kuamini ni ujumbe unaokaribiana, ni kama ni kuendelea, tunaendelea na ujumbe ule ya kwamba kuishi maisha ambaye ina ukamilifu na ina uadilifu. Na sasa nataka kuzungumza hakika kuishi katika maisha ya utakatifu. Maana Mungu katika maisha yetu sisi wa Kristo ametuita na amesema katika kitabu cha kwanza cha Petro mlango wa kwanza na mstari wa 15 ya kwamba kwa sababu yeye aliyetuita ni mtakatifu, sisi nasi inatupasa tuishi maisha ya utakatifu. Kwa hivyo kile kitu Mungu amefanya ndani yetu, si kwamba sisi tulijifanya kuwa watakatifu, yeye ndiye ametufanya watakatifu. Amefanya mambo yote tunayostahili kuwa nayo ya haki na utauwa, na ameachilia sisi tuweze kuishi katika maisha haya kwa neema yake. So maisha yetu ya Ukristo, ibada zetu za Ukristo zinahitaji ya kwamba tuweze kuishi watu walio watakatifu. Miungu wengi wanaabudiwa ulimwenguni, kuna mamilioni ya miungu, lakini sisi tuna Mungu wa pekee aliye mtakatifu. Na kwa hivyo sisi hatusemi ya kwamba kila ibada ni ibada na kila ni Mungu ni Mungu, ati bora Mungu anaabudiwa. Tunajua tunamwabudu Mungu wa kweli aliyemweza ya yote, aliye mtakatifu na ambaye pia ana uwezo wa kutufanya sisi kuwa watakatifu. Kwa hivyo sisi ametuchagua na amesema ya kwamba sasa ninyi ni taifa teule. Katika waraka wa Petro anaandikia kanisa, anaandika katika waraka wake mlango wa pili, waraka wa kwanza mstari ya 5 mpaka 9, amesema ya kwamba sasa ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme ambaye mmekwisha kuteuliwa tuweze kutangaza fadhili zake yeye aliyetuita sisi kutoka gizani na kutuingiza katika nuru kuu ya ajabu. Mkristo mpendwa, wewe ambaye umekwisha itwa, wewe ambaye umeteuliwa, nataka kuambia Mungu unayemwamini nikukumbushe na nikuendelee nikikukumbusha kila siku. Maana Petro anasema mambo haya siachi kuwakumbusha ninyi. Ukisoma waraka wake wa pili mlango wa kwanza mstari wa 12, anasema mradi tu madamu niko katika hema hii nitaendelea kuwakumbusha mambo haya ingawa mnayajua sana. Na hata nami nasema hata kama unajua umeitwa na Mungu mtakatifu na unahitaji wewe kukumbuka ya kwamba kila siku ya kwamba kama vile yeye aliyekuita alivyo mtakatifu, vile vile wewe nawe unafaa kuishi katika maisha ya utakatifu, maana hiyo ndio anataka katika maisha yetu. Kwa hivyo hapo mwandishi wa waraka wa Efeso, Mtume Paulo anawaandikia wa Thesalonike, wa Efeso sorry, na anawaambia kwamba kusitajwe maneno ya maovu kutoka kwenu. Maneno ya maovu, uasherati, wizi, kutamani mambo na mambo mengi aliyoorodhesha hapa yasitajwe kwenu, maana ni aibu. Maneno yale yananenwa kwa njia ya giza ni aibu, yasitajwe kwenu, kwa sababu hii haistahili katika maisha ya watakatifu. Kwa hivyo neno letu mchana wa leo ni ya kwamba jameni, sisi tumeitwa na Mungu kwa kusudi tuweze kufanana na yeye, tuwe na karakta au tabia ya uungu kila siku katika maisha yetu. Maisha ya utakatifu ni maisha endelevu, it's a progressive. Kuna kitu tunaita progressive sanctification.
Ile utakaso endelevu ya kwamba kila siku tunatakazika, tuendelea tukikaribia Mungu. Na mwandishi wa Zaburi akauliza katika Zaburi ya 15, hiyo mistari yote 6, alikuwa anauliza mstari wa kwanza, je, sasa Bwana ni nani anaweza kupanda na kufanya ibada na kukaa katika mlima wako mtakatifu? Ni nani basi awezaye kukaa na wewe na kujenga hema yake katika kilima chako? Maana jibu liko pale pale ya kwamba ni yule ambaye mtu ambaye mikono yake ni misafi, yeye haneni maneno mabaya, hatendi mwenziwe vibaya, bali anatenda haki na anazungumza maneno ambayo inaweza kumjenga mwenzi wake, na hawezi kutoa riba au hawezi kutoa hongo ili aangamize mtu asiye na hatia. Kwa sababu hiyo, tukiwa maisha haya, kila maisha ya Mkristo inatakiwa iwe maisha ambayo inaweza kuonekana nje. Tunapoamini kwa mioyo, we demonstrate that from the outside. If from our inside we are holy people, but it is also demonstrated outwardly in our own life, daily life. Maisha yetu ya kila siku tunaonyesha kwa njia tunayotenda, tunavyozungumza, kwa jinsi tunavyoshirikiana na wapendwa wetu kila siku kwetu manyumbani, kwa jinsi tunavyoshirikiana na wapendwa wetu kazini, kwa jinsi tunavyofanya kazi katika kanisa, tunaonyesha. Watu wanaweza kusema ya kwamba sisi ni watu wa aina gani, tofauti yetu. Maana maandiko inasema ninyi ni taifa teule, you are a peculiar nation, a peculiar people, watu walioteuliwa. How do we demonstrate our peculiarity? Tunaelezaje tofauti yetu na watu wa ulimwengu? Paulo anasema katika waraka wake kwa Timotheo, katika waraka wake wa pili anasema basi, huo mlango wa pili na mstari wa 19 anasema msingi wa Mungu ni imara na Mungu anajua watu walio wake. Akasema yule mtu ambaye anaweza kujitenga na maovu ya dunia aweze kufanya mapenzi ya Mungu, huyo Mungu anamjua na anaendelea kumtumia. Kwa hivyo nataka nizungumze faida kama tatu au nne ambayo sisi tunapata tukiwa tunaweza kuishi tukiwa watakatifu. Maana nataka uelewe cha muhimu ni vizuri, maana maisha hii, neno la utakatifu hatuwezi kuizungumza siku moja tumalize, hatuwezi kuongea juu yake wiki moja, tunazungumza kila siku, maana hii ni maisha ya Mkristo. Hakuna Mkristo anaweza kuwa na tumaini kama yeye hawezi kuishi kuwa akiwa mtakatifu. Petro anaandika, excuse me, anasema ya kwamba kwa sababu yule aliyewaita ni mtakatifu, basi iweni watakatifu. Kwa nini tuwe watakatifu? Jambo moja ni kwa sababu tunalo tumaini. We have a hope that Christ is coming for the church. Kwa hivyo tukiwa na motivation hiyo ya kumngojea Bwana Yesu na msukumo huo wa kuuliza Yesu utakuja lini? Anakuja kufanya nini? Anakuja kulinyakua kanisa. Kanisa ni nani? Kanisa ni wewe na mimi tukiishi maisha ya utakatifu. Na kwa hivyo tukiwa tunaishi maisha ya utakatifu, kuna mambo yafuatayo tutapata faida yake. Moja ni ya kwamba tukiwa watakatifu tutakuwa karibu, we are going to become closer to God. It brings us intimacy with God. Utakatifu unatuletea ile ukaribu wetu sisi na Mungu, kama vile tumesoma katika Zaburi. Utakatifu unatupatia sisi watu ambaye inafanya sisi kuwa watenda kazi ambaye wanaweza kufanya kazi ya muhimu na kufanya kazi ambaye inaweza kuonekana njema. Vile Paulo ameandikia Timotheo, anamwambia ukijitenga na hawa na uovu, basi wewe utakuwa chombo ambacho kinaweza kutumiwa na Bwana kwa kutenda kazi yote iliyo njema. So if you become a holy person, you'll be used of the Lord and you'll be an effective vessel of God's purpose. Wewe utakuwa chombo ambacho kinaweza kufanya kazi kwa Mungu na kinaweza kumpendeza Mungu, na unaweza kufanya kazi ambayo inaweza kufanikiwa kwa utukufu wa Mungu. Kwa hivyo utakatifu pia unaleta utukufu kwa Mungu. Holiness Makes us live life. Inafanya tuishi maisha ambayo inaletea Mungu utukufu. Maana ndio Petro amesema mmeitwa ili mzitangaze fadhili zake Mungu aliyewaita kutoka gizani na akawaingiza ninyi katika tumaini la milele na nuru ya ajabu ambayo nyinyi mnaishi ndani yake. Utakatifu pia unajenga imani, amani katika maisha yetu sisi na Mungu. When you are holy, you have the boldness, you have the courage to come before the Lord. You have the peace with, you have your peace with God. Una ile amani yako na Mungu. Mtu akiwa ni mwovu, yeye anawezi kusimama mbele zake Mungu. Maana maandiko inasema ya kwamba huyu mtu ambaye anaweza kusimama mbele za Mungu ni yule mtu ambaye mikono yake ni misafi. Yeye hawezi kunena maneno mabaya kuhusu mwenzi wake, na anafanya mambo ambaye inaweza kuleta faida kwa wale watu wengine. Kwa sababu hiyo tuko hapa kuleta utukufu kwa Mungu. Tunaishi ulimwenguni huu kumtumikia Mungu, tunaishi ulimwenguni huu kuwatumikia wenzetu, wale ndugu zetu, wale dada zetu, wale zile jamii tuko karibu na wao. Tuko hapa kwa ajili yao. Tena utakatifu unatusaidia kuwa watu ambao wanazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Tunaonekana ya kwamba tukiwa watakatifu we can be productive. Tunaweza kuwa watu ambao wanafanya mapenzi ya Mungu. When we do the will of God in our daily life, we become productive. Tunakuwa watu ambaye wanazaa matunda ya kumpendeza Mungu. Kwa hivyo wapendwa watakatifu, himizo langu ni ya kwamba hata kama tukirudia neno hili mara 10, mara 20, sitachoka kutukumbusha sisi neno hili, maana ni mapenzi ya Mungu tuishi maisha ya utakatifu kwa utukufu wa Mungu na kwa faida yetu sisi na kwa faida ya wenzetu ambaye tunatumikia katika jamii zetu, kanisani na katika nchi yetu ya Kenya na ulimwengu mahali ambapo Mungu atatupeleka. Kwa hivyo Mungu atubariki sana na tujalie kuishi maisha ya utakatifu, atuepushe na uovu ambao ulioko hapa duniani, na sisi tuamue maisha yetu ni maisha ya teule, na sisi ni watu wateule. Tujikubali na tujiamini ya kwamba sisi ni taifa teule. Wewe na mimi, we are peculiar people of God. Then we should live in a state that we are set apart. Tumewekwa na tumechaguliwa na Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Hebu ni tuweze kuomba. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umetuchagua sisi. Neno lako linasema hatukukutafuta wewe, bali wewe ndio uliyetafuta sisi na ukatuweka ili tuweze kukuzalia matunda na matunda yetu yaweze kudumu. Utujalie, twaomba, mfalme wa uzima, tujifahamu katika ulimwengu tunaoishi, tuelewe ya kwamba umetutenga ili tuweze kuwa watumishi wako, umetutenga ili tuweze kukutumikia, umetutenga ili tuweze kuleta utukufu kwa jina lako. Na hivyo Bwana wa mabwana, umetutenga ili kututayarisha kwa ajili ya kuja kutunyakua sisi wakati umeandaa kutupeleka mahali ambao umekusudia umilele kwa ajili yetu. Kwa hivyo tunasema ni asante Bwana wa mabwana kwa ajili ya neno lako, na tunaomba mfalme utusaidie ili kila mmoja wetu tuweze kujiandaa kwa kurudi kwako Yesu. Hapo tujitayarishe tukiwa katika njia ya utakatifu kwa utukufu wa jina lako. Katika Kristo Yesu, wewe uliye Bwana mkombozi wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki, Mungu awape neema ya kuendelea katika maisha ya utakatifu. Amen.
Duniani na mbinguni hakuna Mungu mwingine, jina Yesu likitajwa,